Mimi nilikuwa naangalia je, kisema ule ukweli. Ila mpira nilivyouona game kama game, ila kwa upande wa golikipa siwezi kuzungumzia. Lakini mpira katikati nilivyouona ulikuwa mzuri. Ulikuwa mzuri sana na yule nani Amrabat mchezaji wa Manchester alompa jezi Frank amecheza vizuri. Lakini pia upande wetu Kibu Dennis, Ibrahim Bacca amecheza vizuri pia.
Kibu kaupiga mwingi.
Lakini pia Bakari Nondo amecheza vizuri. Wachezaji karibia wote wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo mimi nasema kwa hii timu matumaini yapo kabisa ya kwenda kombe la dunia. Au unasemaje?
Unaiona Taifa Stars ikicheza kombe la dunia?
Of course nafasi ni kubwa. Unajua kwa nini? Sisi leo tumepoteza nyumbani. Lakini kumbuka sisi wenyewe tulishinda ugenini. Kwa hiyo tulivyoshinda ugenini Niger aliumia. Ushanielewa kwa nini tumefungwa home? Lakini kwenye mpira inawezekana na sisi leo tumefungwa nyumbani. Kwa hiyo hapo sisi hamna tulichokipoteza. Kikubwa hizi michuano home ndio uwe unazingatia. Sisi walifanya mistake Niger tukawafunga kwao. Na sisi tumefanya mistake tumefungwa kwetu. Naamini katika mechi zilizobaki hakuna Mtanzania hapa alokata tamaa. Kweli si kweli jamani? Ehe, kwa hiyo
Kocha Amrouche aliweka nje Samatta pamoja na Msuva ambao kwetu ndo wanaleta uhai kwenye timu yetu. Hiyo huo uamuzi unauonaje kwako wewe kama Makame?
Ehe, hiyo umenikumbusha kwa sababu ule muda wakati kikosi kimepangwa Sekeli alikuwa anaelezea kiufundi kwa nini kocha kaanza vile. Na mimi niliona yale maneno yake akiwapelekea Watanzania wakasikiliza.
Hebu tupe kidogo anakiongea.
Yatakuwa na tija. Kwa sababu yupo. Kwa sababu Sekeli yupo, yeye ndo anaweza kalielezea vizuri zaidi.
Sekeli, umetupiwa mpira, ulikuwa unachambua baada ya Samatta na Msuva kuwekwa benchi. Kuna maneno ulikuwa unamwambia bwana nanili Makame. Tuambie ulikuwa unamwambia nini?
Ya, bahati nzuri mimi nilikuwa nimekaa na Makame muda mrefu toka tunaanza mechi mpaka inaisha tuko pamoja. Kwa hiyo kuna mambo tulikuwa tunajadiliana ya kimpira kwa sababu muda mrefu tunaangalia mipira, kwa hiyo tunajua. Mimi nilijua kabisa, nilimuelewa kocha kwa nini aliweza kuweka Samatta na Msuva akianzia sabu, kwa sababu game plan, kwa sababu kwenye mpira wote lazima uwe na game plan. Ukiangalia timu ambayo unakuja kucheza nayo, wale wote wanawatambua wale, yani Msuva na Samatta ni watu ambao wanatambulika sana katika mpira wetu wa Afrika.
Hata Hakimi alisema.
Yes. Kwa hiyo ukizingatia hilo lazima sasa wa surprise wale jamaa. Waone kuna kitu kingine alafu watu wale waliopo ndani wanakionesha. Ili sasa kama hao wako nje na hao wamo ndani moto huu kina Kibudi, wanaonesha vile mkandaji, unaona? Kwa hiyo Mkandaji.
Kibu Dennis ni mkandaji. Unyama mwingi sana. Mbona umecheka kusikia mkandaji?
Mimi sijacheka akisema ule ukweli. Niseme tu ukweli.
Umecheka bwana.
Unajua watu wengi hata hapa ikitokea watu wamecheka hapa. Hem, chekeni jamani tuone kama mcheke. Haya. Kwa hiyo ukisikia mtu anacheka unaweza ukacheka. Lakini sikucheka kwa kusudio labda neno aliloliongea. Hapana.
Akasema Kibu Dennis ni mkandaji.
Inawezekana lakini mimi inawezekana sio ndio wanavyomwita. Ndio wanavyomwita. Kwa hiyo kama anaitwa ni mkandaji basi aendelee kuitwa. Aliitwa mgeni rasmi, mkandaji, yote ya kwake. Kwa hiyo hao ni mengine, lakini kwenye timu ya taifa na sisi tulikuwa tunamuita Kibu Dennis hivyo hivyo kwa sababu tunataka wakande Morocco.
Sasa utaje unamhitaji.
Ila kiukweli amejitahidi, amecheza vizuri sana. Amecheza vizuri, sema timu ambayo tuko tunacheza nayo kiukweli quality iko juu sana. Unapozungumzia timu kama PSG, unazungumzia timu kama Sevilla ilikuwepo pale, unazungumzia timu kama Manchester United japokuwa mbovu, lakini sio timu ndo mbovu, lakini mchezaji hawezi kuwa mbovu. Kwanza amejiunga juzi tu, matokeo ya kushika sio nafasi ya 18 ya muhusu. Yeye ndo ameingia sasa hivi. Ni timu nzuri sana ile Morocco. Alafu wale ndo wamefika nusu finali. Tungepata timu labda kama Ivory Coast tungeweza kupambana nayo sana. Ila wamelipa kisasi kwa sababu mara ya mwisho 2012 tuliwafunga goli 3-1 uwanja huu. Kwa hiyo wamelipa kisasi na sisi tunajiandaa na utaratibu wa kuweza kulipa kisasi kwao. Kama wameshinda kwetu, inashindikana vipi kwenda kushinda kwao?
Haina namna.
Sekeli, unaiona wapi nafasi ya Taifa Stars kwenye kundi hili?
Nafasi kweli kila Mtanzania alikuwa anatamani sana mechi ya nyumbani tupate ushindi, lakini mpira una matokeo matatu. Na kwa hiyo na hili pia ni tokeo katika matokeo matatu, lakini bado imani ya mioyo yetu ya timu yetu tunaamini Viongozi na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wataenda kufanyia kuna uwanja wa mazoezi hichi ambacho tumekikosa leo na kwenda kukifanya kwenye mchezo unaofuatia ili tuweze kushinda na tupate nafasi ya kuweza kufuzu kwenda kwenye mashindano.
Bwana, tuchangamshe genge kidogo. Wenzenu hatujawaona hapa, wakina Pasi Milioni, wakina Mzalamo. Nyinyi mashabiki wa Yanga kwa nafasi kubwa mmejitokeza sana. Kwa nini wenzenu hawajaonekana?
Leo tulikuwa tumechanganyikana, mimi naweza nikawatetea kwa sababu leo tumechanganyikana, tulikuwa hauwezi kuvaa jezi ya timu ya Simba kwenye mechi kama hii.
Bado.
Ukizingatia Morocco alikuwa amevaa jezi nyekundu pia. Sasa ukivaa jezi nyekundu ni wazi unakuwa na support Morocco. Kwa hiyo wenzetu leo walikuwa wamevaa kikawaida, wamevaa jezi za blue. Unajua hizi jezi ni mpya. Kwa hiyo tumevaa kwa wingi. Nadhani walikuwepo tu, labda kama hujaonana nao. Watu leo walikuwa wengi, najua walikuwepo.
Wanahamasishana sasa hivi kuja kwenye mchezo wa ASEC
Hayo watazungumza wenyewe kwa sababu sisi tunachojua kwamba timu yetu iko Morocco. Iko Algeria, sorry Morocco. Unajua anataja taja Morocco kwa sababu mwanangu amekamilisha ndoto zake kuweza kupewa jezi na huyo nani na mchezaji wa timu yake.
na Amrabat.
Na mimi natamani siku moja mchezaji wa Arsenal atimbe hapa. Lakini hatuna bahati ya kumpokea mchezaji wa Arsenal uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo
Partey anataka.
yeye ana hisia zake, amefurahi, yani muda wote hapa anafurahi mpaka tumemwekea ulinzi. Jezi kila mtu anataka iguse, kila mtu anataka iguse. Mpaka sasa hivi sio ameificha wapi kwenye mwili wake. Lakini amefurahi. Kwa hiyo kwenye mchezo na ASEC hiyo wataongelea wenyewe. Tunachojua sisi sasa tukivaa uhalisia kwamba msemaji wa wakali wa VIPB na mimi mwanachama wa wakali wa VIPB tunasema sisi tunasubiri timu yetu irudi ikashinde kule, ikishinda tuje tuwamalize hapa Waarabu. Yaani leo tumeumia sana kwa nini Mwarabu katoka, lakini ndo mpira. Lakini Mwarabu hatakiwi atoke hapa kwenye ardhi hii. Sema ndo hivyo tu, wenyewe wana uzunguzungu fulani hivi, unajua Morocco.
Lakini ukiweka yote kama ni issue ya kitaifa hivi, Simba na ASEC wanacheza hapa Jumamosi. Issue ya kitaifa Simba na ASEC.
Kaka.
Mechi si leo imecheza kimataifa. Leo kimataifa imecheza, imemaliza.
Hapana, unatukosea.
Na kimataifa kuna mechi nyingine na inakuja.
Hatujui.
Imetangazwa
Dakika chache kutoka sasa Makame, jezi zitakwenda kuzinduliwa za Yanga. Mnakaribia kwa jezi za aina gani?
imo humu.
Unayo ndani?
Imo.
Bana, hilo ndo swala la kutuuliza.
Twende kwenye jezi.
Tukutane kwenye jezi wanetu. Nimemtia jasho mkono sole. Kitambaa nacho.
Mbona kama umepagawa na kipigo hivi?
Hapana.
Au hamu ya jezi?
Ila kiukweli kufungwa hatujazoea, lakini haya yametokea. Ila jezi tunamzuka nazo kuliko kitu chochote. Mimi nafikiri matokeo ya Stars tumeyasahau hapa kwa sababu ukiendelea kuumia ni wazi wewe akili yako fupi, kwa sababu inatakiwa uwaze vitu vya mbele. Tunarudi kwenye timu zetu sasa asilia. Kama wewe ni Azam rudi Azam. Kama wewe ni Simba rudi Simba. Kama Namungo rudi Namungo. Kama ni Yanga tunarudi kwenye raha zetu Yanga.
Na bango liko hapo.
Kuna muda Makame kuna wananchi waga mnasema kwamba jezi ziuzwe bei ghali ya ile ambayo wenyewe mnaiona.
Analo Frank.
Mlitamani hizi ambazo zinatoka zianzie shilingi ngapi?
Tunaamini.
Jezi inatambulika, jezi ya Yanga, quality ya jezi ya Yanga, ubora, uzinduaji, umeona kuna muda anazindua mama, mnaona wenyewe. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali sasa na heshima ya timu yetu, tumecheza fainali ya kombe la shirikisho yani Afrika.
Kwa Kiingereza CAF Confederation.
Yani mashindano makubwa ambayo tumecheza fainali sisi ndio wana fainali mpaka sasa hivi tuko top 4 Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka tupo na tunzo pia, tunzo nyingi.
Na tupo kwenye tuzo top 5.
Kwa hiyo na wachezaji wetu wanagombania hizo tunzo pia. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu, ubora wa timu yetu, tunahitaji kupata jezi ambayo ni hadhi yetu. Hatutaki jezi tena huku 30,000 tena tumeshatoka.
Hapana.
Jezi kidogo imeshuka sana kutokana na hali yetu na uchumi kidogo, hali ni mbaya sasa hivi, ianze 80.
Au tuwaulize wananchi huko nyuma, jamani, jezi ziuzwe shilingi ngapi?
Kaka, jezi shilingi ngapi?
Mimi nimenunua shilingi 8,000.